Na mimi natarajia rais ataongea kuhusu mambo ya kuweka yani economy kuwe sawa, tupate pesa, kwa maana biashara zimeenda chini sana. Alituahidia kwanza atakapochukua serikali mambo itakuja kubadilika, lakini sasa kwa sasa hivi tunaona mambo inaendelea kuwa mangumu, kazi imekuwa ngumu, hamna biashara. Unakuja unafungua kazi yako, lakini hakuna pesa unaweka kwa mfuko, watoto wanakaa njaa. Tunatarajia mambo kama hii ya SHA na SHI yenye hatuelewi, atakuja kurekebisha, angalau turudishe hata kama ni NHIF inakuja kusaidia watu, kwa maana sasa tukiangalia nchi mahali iko tuko pabaya, tunatarajia kutakuwa na mabadiliko.
Kitu yenye ningependa kuuliza rais wetu ni kwamba wakati huu tumetosheka na kusema umetenga. Umenielewa? Sasa saa hizi aseme sasa tunatenda. Kutenga imeisha. Saa hizi sasa tunaelekea miaka 3 akiwa kwa mamlaka, na sasa aanze kutuambia sasa tunaanzia from point A mpaka point Z. Umenielewa? Ile yenye yote ameongea, ile yenye ametuambia serikali imefanya, serikali imetenga, sasa atuambie tunaanza hapa A tumalizie to Z.
Ile kitu hata akikuja kuongea kwa bunge, sioni kama kuna kitu ambaye ya kwamba ataongea iko na hakika itafanyika, kwa sababu hata akiongea atatuahidi kitu ambaye haitafanyika. Kwa hivyo ni kuongea, ni kutenga na hakuna kitu ambaye itafanyika. Kwa hivyo ikifika kwa bunge, ile kitu tumekuja kurealize ni ya kwamba bunge hakuna yeye venye anasema bunge iko kunyuma yake. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye bunge itakuwa kinyume na yeye. Kwa hivyo kitu yote akitaka kufanya anapitia kwa bunge. Kitu yote akitaka kupitisha ni kwa bunge. Hata wabunge nao wajue ya kwamba siku inafika mwisho watupate kwa mashinani.
Huyo ni mkazi kutoka kaunti ya Kiambu. Hebu tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta mjini Voi pale tuweze kuwasiliana pia.